Tarehe 28 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Karibu katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Wadau wanaosaidia vituo vya kulelea watoto yatima hapa nchini wameiomba serikali kuwapangia wanafunzi wanaokwenda kidato cha kwanza shule zilizopo jirani na vituo vyao ili tu kuepusha usumbufu pamoja na gharama za walezi wao. Rachel Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Changamoto ya usafiri ni miongoni mwa matatizo sugu yanayowakabili wanafunzi wengi jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo baadhi ya wanafunzi na wadau wengine wa elimu hujiuliza swali hili.
Tunasonga kistimu na ndoto kede. Elimu ni biashara, tutasomaje? Mitaani na maskani ndio ngome zenyewe. Elimu mitaani.com mnaionaje?
Miongoni mwa waathirika wa changamoto hiyo ni walezi wa vituo vya kulelea watoto yatima ambao wamekuwa wakishindwa kumudu gharama za kuwasafirisha watoto hao kila uchao.
Haiwezekani mtoto amepasi shule ya msingi anasifu akapelekwa shule ya msingi ya sekondari huko Mbopo, kwa sababu vituo kama vituo havina msaada wowote wa kusema kwamba labda kuna fungu limewekwa kwa ajili ya elimu. Hapana, vituo vingi vinategemea wahisani mbalimbali ili kuweza kusaidia watoto hawa kuhusu mambo ya elimu.
Hakuna mtu wa kunisaidia, kama mashemeji zangu ndo wameniachia tu wale watoto. Hamna msaada wote na wale watoto. Na nashukuru kwa sababu niko karibu ya kituo hapa, ndo kidogo napata msaada kutokana na kituo hiki, kwa sababu wale watoto ni yatima.
Kutokana na changamoto hiyo, wadau wanaowasaidia watoto hao wameiomba serikali kuwapangia wanafunzi wa kidato cha kwanza kulingana na makazi yao yaliyopo.
Mimi naweza nikaiomba serikali iangalie kwa hawa watoto yatima, hawa watoto ambao hawana wazazi, iangalie upya watoto hawa ambao wamepangiwa maeneo ya mbali na maeneo wanayoishi. Mimi ningeomba serikali ifanye utaratibu kwamba watoto hawa warudishwe, wapangiwe shule za maeneo ya karibu wanapoishi.
Malalamiko hayo yanatolewa ufafanuzi na afisa elimu takwimu vifaa manispaa ya Kinondoni, Halima Sangali.
Kwa hiyo wale wanafunzi wa pale huwa wanaenda kata za wenzao kugombania nafasi. Yaani ina maana kata ya Kinondoni yenyewe haina shule ya sekondari, kwa hiyo inaenda kata ya jirani kugombania nafasi.
Pamoja na changamoto hiyo, wapo wanafunzi 3169 katika manispaa ya Kinondoni ambao wamefaulu na kukosa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza.
Afya ya mtu ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa lolote pale hapa duniani. Lakini taifa linapokuwa na watu wenye afya njema, uzalishaji wake pia unaongezeka na taifa kupata manufaa kutokana tu na ongezeko hilo. Basi lakini taifa lenye watu wenye afya mbovu haliwezi kuendelea. Huyu hapa ni Austin Baird ameandaa taarifa inayosoma kwako na Godfrey Kusolo.
Kijana John Mrisho amekuwa mwaminifu katika ndoa yake tangu aoane na mkewe miaka 5 iliyopita na hajawahi kutoka nje ya ndoa hiyo, lakini vipimo vya madaktari vinaonyesha kijana huyo amepata maambukizi ya ugonjwa wa zinaa. Wapo vijana ambao wamejikuta katika viatu vya John bila kutegemea, kutokana na tabia ya baadhi ya vinyozi kutozingatia taratibu za usafi, kitendo ambacho kinapelekea wateja wao kupata maambukizi hayo ya magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine hatarishi. Baadhi ya vinyozi wamekubali kuwepo kwa magonjwa yanayoambukizwa kwenye shughuli zao. Hawa ni miongoni mwa vinyozi hao.
Magonjwa kama magonjwa kweli yapo, lakini mambo ya kusema kujikinga hayo kwa saluni zetu hizi za uswazi ndo bado, lakini tunafanya kwa sababu ya kupata riski. Lakini kwa mambo ya kujikinga sio sana, lakini magonjwa yapo.
Wengine ambao wanatumia apron ambayo yameshatumika kumvisha wengine, ni rahisi sana kupata bakteria na vipele katika mwili, katika ngozi zake.
Idris Mkwawa ni kinyozi anayefanya kazi zake katika maeneo ya Kinondoni, ambaye amewataka vinyozi wenzake kuzingatia usafi katika shughuli zao ili kuweza kuwalinda wateja.
Kuzingatia usafi ni muhimu. Wao nawashauri kwamba lazima wazingatie usafi kwa sababu usafi ni kila kitu. Usafi inafanya mteja arudi tena kesho na kesho kutwa, alafu pia walete na wengine. Kwa hiyo biashara yoyote ile, sio saluni tu, lazima uzingatie usafi.
Clouds TV imemtafuta daktari bingwa masuala ya ngozi ambaye amesema licha ya watu kuhofia kupata maambukizi ya magonjwa ya ngozi ikiwepo mba na vipele, mteja anaweza kupata maambukizi yanayoambukizwa kwa kupitia mfumo wa damu kama anavyoeleza.
Miongoni mwa virus hatari sana ambazo watu wanaweza kupata ni pamoja na virusi vya homa ya ini ambazo ni hepatitis, ambazo zinakuwa zinaambukizwa kutokana na infected bloods. Na zile virusi za homa ya ini huwaga zinaambukiza sana kwa sababu wadudu wanakuwa haraka na wanakaa katika zile mashine kwa muda mrefu kama hazijakuwa sterilized vizuri.
Si kwa vinyozi tu, bali saluni za kike nazo zinaweza kuleta athari na maambukizi kwa wahudumu wa saluni hizo, kama anavyoeleza Dr. Shebe.
Kama wanawake wanatumia so many things in order kulainisha nywele za client, kuanzia hair dyes, bleaches, zile zote most of us tunatumia mikono bila kuvaa gloves, na zinapelekea magonjwa yanaitwa contact hand dermatitis. Unaishia kuwashwa mikono, mikono kuwa ina magamba magamba, inakuwa mikavu, pamoja na kuota vipele vya mara kwa mara.
Haya bwana. Hatimaye kesi ya mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema dhidi ya Jamhuri imechukua sura mpya katika mahakama ya mkoa wa Arusha chini ya Jaji Salma Magimbi, ambapo mara baada tu ya pande zote mbili kuwasilisha hoja zao, huku kukiwa na suala la kukata rufaa kwa pande zote. Rufaa kwa upande wa Jamhuri imeeleza kuwa haikuridhishwa na maamuzi ya mahakama kwa kumpa dhamana Lema, na upande wa mshtakiwa imeelezwa kuwa mahakama ilikosea kutoa dhamana kwa mbunge huyo. Ndipo mahakama ikaamua kuwa kesho tarehe 29 upande wa Jamhuri utawasilisha hoja zao za kimaandishi katika mahakama hiyo, ambapo kwa upande wa mshtakiwa watajibu hoja hizo tarehe 30. Mawakili kwa upande wa Lema ni Peter Kibatala, John Malia, Sheikh Mfinanga, Faraji Mangula na Adam Jabiri. Lakini kwa upande wa Jamhuri alikuwa ni wakili Innocent Njau. Hivyo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena kesho kwa upande wa Jamhuri kuwasilisha hoja zao kwa njia ya maandishi. Asante sana. Lakini miongoni mwa changamoto za ukatili wa kijinsia zinazokabili baadhi ya familia katika mwaka 2016 zimetajwa kutokana na ulevi pamoja na ushirikina. Unajua ni kwa namna gani? Mimi ni kuombe ungane na Rachel Chizoza kwa taarifa ambayo ameiandaa, inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Migogoro na mifarakano katika familia ni mojawapo ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwa kiasi kikubwa katika kipindi cha mwaka mzima.
Sijui familia hii tumekosa nini jamani? Kila siku ni matatizo hayaishi miongoni mwetu.
Maandiko matakatifu yanaeleza kuwa familia zinaposambaratika, wanaoathirika ni watoto.
Asali za kuachana sio nzuri, inabidi wazazi tuwe pamoja, ni tulee watoto. Kweli kwa kweli watoto mkiachana wanaathirika sana, wanaingia kwenye makundi mabaya. Mimi mwenyewe watoto wangu kweli wanavuta bange wengine. Mimi mwenyewe moyo wangu unanungunika, kwa nini watoto wangu wafanye hivi? Kama ningekuwa na mume wangu singekuwa hivi.
Huyo ni miongoni mwa wanawake waliokumbana na changamoto za maisha baada ya kutengana na wenzi wao, ambapo kwa mwaka 2016 idadi kubwa ya kesi zilizoripotiwa katika ofisi za ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni zilitokana na migogoro ya ndoa.
Malalamiko mengi kwa mwaka huu ni kama 50 kwa 50, kwamba wababa wengi wamekuwa sasa hivi wanakuja kuripoti, lakini pia na wamama nao. Kwa hiyo nipo kama 50 kwa 50, na mara nyingi inakuwa tatizo ni kukosekana kwa uaminifu kwenye ndoa, kwamba ndio inakuwa chanzo kikubwa sana.
Afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni Hariri Khalifa amesema masuala ya ushirikina pia yamekuwa yakichochea migogoro hiyo.
Wengi wanaokuja kulalamika hasa wanaume, mwisho wa siku wanasema kwanza mimi nilikuwa sitaki nikuoe kwa sababu ya mambo ya kishirikina labda ulionifanyia, ndio maana nikajikuta nimekuoa. Kwa hiyo labda ambacho nachoweza kukisema kwamba watu tuwe na imani, na kuna Wakristu, kuna Waislamu. Kwa hiyo labda kila mtu akiwa kwenye imani yake na kushikilia imani yake, naona haya mambo yanaweza yakafanyaje yakapungua.
Masuala mengine yaliyojitokeza kwa mwaka 2016 kwa upande wa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni ni uwepo wa ongezeko la watu waliokuwa wakihitaji misaada.
Nitasoma maoni yako kupitia ukurasa wangu wa Facebook unafahamika kama Clouds News, na utaniambia, je, kwa habari hizi za ukatili wa kijinsia maeneo yako, je, zilikuwa ziko nyingi na unafikiri nini ambacho kwa imesababisha katika hilo? Lakini kiachana na habari hiyo, manispaa ya Kinondoni inakabiliwa na upungufu wa vyumba 79 vya madarasa na kusababisha zaidi ya wanafunzi 3,000 waliofaulu kukosa nafasi ya kuendelea na masomo yao. James Letu ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolo.
Siku zote mwanafunzi awapo shuleni huweka jitihada kubwa katika kusoma kwa bidii ili aweze kufanya vizuri katika masomo yake na kupanda darasa. Hata maandiko ya vitabu vya dini yameandika, mshike sana elimu, usimwache aende zake.
Mwanangu soma wewe, mwanangu soma wewe.
Kwa wanafunzi zaidi ya 3,000 manispaa ya Kinondoni walisoma kwa bidii na kufaulu masomo yao, na sasa wanashindwa kuendelea na masomo kutokana na uhaba wa madarasa. Hali hiyo haionekani kuwafurahisha wananchi wengi, wakiwemo wazazi hawa ambao wanapaza sauti zao kwa mamlaka husika.
Ili swala la mtoto amefaulu alafu nafasi hamna, labda madarasa sio yamejaa, linatumiza kwa sababu wazazi wengi vipato vyao ni vidogo. Kwa hiyo anasisitiza sana mtoto wake afaulu ili na yeye apate unafuu.
Kwa sababu ukiangalia mwanafunzi amefuzu alafu mahala pa kwenda hamna. Sasa inakuwa ni tatizo sana. Sasa ninachoona kwamba serikali sasa hapa ndio mahala pa kukana kuangalia jinsi gani na namna gani ya kuweza kulitatua ile tatizo iweze kuliondoa kwa muda mfupi.
Kwa sasa ahueni imepatikana baada ya mkuu wa wilaya hiyo Ally Hapi kutangaza kuanza kwa ujenzi wa madarasa 40.
Fedha hizi ambazo tumekubaliana kwa ujumla zitakwenda kwenye kujenga madarasa ya sekondari, zitajenga vyumba vya madarasa 40 kwa utaratibu wetu wa kutumia force account wa shilingi milioni 17 kwa kila darasa.
Aidha, Hapi ameagiza wakurugenzi wote wa manispaa za jiji la Dar es Salaam kujipanga kutekeleza agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilotaka watendaji kuhakikisha kila mtoto anayefaulu anapata nafasi ya kuendelea na masomo.
Hili ni wajibu wetu, ni wajibu wa wakurugenzi, ni wajibu wa manispaa zote kuhakikisha kwamba maagizo halali yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ili kuendelea kutekeleza nia njema ya Rais wetu Dr. John Magufuli ya kwamba kila mwanafunzi apate haki ya kwenda sekondari pale anapofaulu na asome bure.
Ni vyema wadau mbalimbali wakawekeza katika kuchangia uboreshaji wa sekta ya elimu ili kutatua changamoto zinazoikabili sekta hiyo.
Asante sana Godfrey Kusolwa. Kama ilivyo kawaida, Mwewe siku zote jicho lake liko wazi kwa ajili ya kuona wapi na wapi, alafu atuletee habari hiyo. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Nikukaribishe ungane naye.
Waswahili wanasema kutembea kwingi ni kuona mengi. Naam, basi leo swahiba wako Mwewe katika pitapita zake jijini Dar es Salaam amekutana na kisa hiki. Hebu kitazame hapo. Umeona eh? Tazama mlingoti wa bendera huo. Umebaini nini hapo? Basi ulichokiona hapo ndicho kinachompa tabu Mwewe. Haelewi, hajui ni nini hapo. Pengine hujui Mwewe anachokuonesha hapo. Swahiba, hapo ni kituo kidogo cha polisi cha Hananasif kilichopo Kinondoni pale. Kitendo cha kutoonekana kwa bendera ya taifa kwenye kituo hiki cha polisi kimemhuzunisha sana Mwewe. Maana jengo la jamhuri hili kukosekana bendera ni walakini. Wahusika shikeni hilo, mwaka ndio unakwisha hivyo, mjitathmini. Mwewe yeye anaonesha tu, halafu wahusika kazi kwao kuonesha uungwana. Huyo.
Punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.